Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku.
Tuseme tu.
Line in. Bluetooth connected.
Jambo tena kwa wote. Jambo tena kwa wote. Ni maneno kiloko ni familia iliandaa juu ya mama aliyetuacha. Ni ina relate quelque chose reconnaissance na un peu de témoignage yenye ali témoignage ya vie yake hapa duniani. Maman, nous avons toujours su que tu partiras un jour, mais nous nous étions juste trompés sur l'époque. Nous ne savions pas que ce serait aussitôt. Toutefois, il y a des choses qu'on ne peut changer. La volonté de Dieu est parfaite et toutes ses œuvres. Cependant, nous te sommes très reconnaissants pour la magnifique mère que tu as été pour nous tous. Et surtout reconnaissants à Dieu de nous avoir accordé ce privilège de sortir de ton sein. Tu as été une magnifique mère, maman. Nous n'aurions pas demandé mieux. C'est pas par formalité que nous le disons, pas parce qu'à chaque deuil, il faut batoto baandikie maman hapana, maman. Le plus grand regret, c'est de voir qu'aucun de nos enfants ne te verra, maman. Ils n'auront pas cette chance de voir de leurs yeux la magnifique personne que t'as été pour nous tous. Mais c'est pas grave, maman. C'est pas grave, maman. Nous leur raconterons nous-mêmes tous les détails de ce que t'as été, maman. Nous leur parlerons de toutes les luttes, tous les combats pour nous. Tutabambia yote ile ulijiprive juu yetu, maman. Combien de fois ulikatala hata banaume mingi parce qu'ils ne voulaient pas rester avec tous tes enfants, maman. Tutabambia yote, maman. Nous leur dirons que tu n'avais pas que tu avais 6 enfants qui étaient sortis de ton sein, mais tu en avais plus de 50 hapa duniani. Nous leur dirons que tu n'avais pas que 6 enfants. Parce que tu avais ta particularité, maman. Ce que tu as été pour nous nous a vraiment touchés. Ce que tu as été pour tout le monde nous a vraiment marqué. Oui, nous leur parlerons de toutes tes valeurs. C'est une richesse, un trésor que nous aimerions voir être transféré de génération en génération. Oui, maman. C'est des choses que tout le monde ici refuse de comprendre. La famille, tes amis, tes enfants, na batu wote biko hapa présent. Nous le reconnaissons encore, la volonté de Dieu est parfaite et toutes ses œuvres aussi. Nous lui serons à jamais reconnaissants d'avoir aimé plus que nous tous ici présents. C'est pas grave, maman, c'est pas grave. Ça fait tellement mal, mais nous apprendrons à
Hakuwa na ubaguzi, alipenda watu wote sawa. Nyie wote mko hapa mnaweza ishuhudia. Mamangu alipenda watu mingi, alikuwa mtu wa watu, alionyesha kila mtu upendo. Hakuna kusema huyu ndio mtoto wangu na huyu haiko mtoto wangu. Pour tout ça vraiment, sie tunashukuru Mungu kuona jinsi alikuwa mama mwenye kila mtu anaweza penda akwe naye. Mais sie tulipata ile neema. Mungu anatupatia mama mzuri kama yeye. Vraiment ni jambo la kushukuru Mungu.
Sitamwambia. Sitamwambia juu ya makuta mingi. Kisha unairatia na kia kutombokia. Songeniambia tu ningekopesha hata unakuwa ewe. Pourtant ulimwonea njo huruma na kwa kweli alikuwa na makuta mais anakutombokia. Pourtant elle était toute seule. Elle s'est battue comme si balikuwa hata basita mais bako wanagérer vitu. Pourtant alikuwa mtu mmoja tu. Alors pour tout ça, je peux dire merci à Dieu pour nous avoir donné une maman aussi exceptionnelle comme maman Denise Milizi Luba. Et que son âme repose en paix.
Jambo tena mkutano. Basi ingelikuwa heri tulisikia kama wenzake na kazi ya DGI wanaweza kuwa na parole.
Nilisema karibu kwabo, sasa wanamaliza njo jamaa itamalizia kusema.
Hamjambo? Hatujambo? Sawa. Sisi sawa vile wafanyakazi wa DGI tunapiga asante kwa wote ambao walifika hapa kutuomboleza, kuomboleza jamaa ya Mama Denise Iluba ambaye alituacha. Pamoja na ile, naweza kusema neno mbili tu, sababu juu ya majira hatuna wakati mwingi ya kupita. Inafaa kushukuru kwa kila jambo. Mama Denise Iluba anatuacha, alikuwa mtu mfanyakazi wa DGI. Kwa hiyo tunatwala tena en tant que responsable ya DGI, tunatoa tena maneno ya rambirambi kwa jamaa yote ya Mama Denise Iluba. Neno ya pili ni kusema Mungu aliumba mwanadamu. Sisi sote tunajua vile. Me kitu ya kuretenir hii, kitu ya kuretenir hii kusema ami le plus proche de l'homme c'est la mort. Hata hapa saa hii anaweza kukutwala na unaenda. Mama Denise ni nani? Mama Denise, faute de notice biographique yake, Mama Denise alifanya kazi mingi mu DGI. Mama Denise alifanya kazi mingi mu DGI ku division ya assiette. Ametuacha, anaenda mbinguni na.
Kwa mie jina yangu ni Songa. Kito wangu akakufaka. Me wakati mama alizalaka huyu Denise Umbirizi ndo alikamataka fasi ya Kito. Kweli isipokuwa kusema oh, huyu alikuwa rafiki wangu sana tena sana tangia tunakomala na mpaka gisi alikiafikia kukufa. Donc alikuwa na nikonsole kwa Kito sawa gisi tulikuwa tunazaliwa wawili. Ilikuwa mu 1999 njo bakamumite hapa ku DGI ya Bukavu na njo mpaka gisi anafariki. Habari yake ya maisha ya ndoa kule kule Kamituga akaolewa na mume wake wa kwanza, jina yake ilikuwa Zakashimba, na njo baba yake na aba batoto venye muliona banajipresente pale. Bahati mubaya Zakashimba akatangulia kukufa mu 2009. Kisha ile miaka 14, mnajua kama mume akikufa wala mke akikufa, mwenye kubaki anakuwa huru. Akapata bwana yake mwingine mwenye kuitwa kwa jina la John Igilima, ndio walifanya ndoa hapa mu 2023 ikizani kwa mwezi wa tatu. Basi mpango wa Mungu ikatimilika na gisi leo ikafika siku 20 ya mwezi wa pili akafariki Bujumbura kwa mshtuko tu wa moyo. Siwezi sema kali kwa mgonjwa malgre Nini juu mie sikusikiaka na sikuonaka wakati niko naishi naye eti anaenda kwa hospitali anaingia eti hivi. Kwa ufupi ni ile alifia kule Bujumbura kwele le 20 siku 20 mwezi wa pili. Hali na hewa yenye shie wote tunajua haikutupermettre kufanya majeshi yake haraka, tukapima kuvumilia. Kwa mwisho Mungu anasaidia, leo tukatosha mwili yake kule, njoo hapa Mungu anasaidia, mnaona pale inafika kusudi ya majeshi yake. Alizala watoto sita, batano bafie, mmoja wa garçon. Yesu alikuwa wanajipanga pale. Nadhani ni ile naweza sema maisha ya dada yetu, mama yetu Mbilizi Iluba. Basi tunashukuru tena kujina ya jamaa. Tatoka hapa directement tunaenda Kansayo fanya majeshi ya mama yetu, dada yetu. Na sasa tunatoka Kansayo tunafikia pale kunyumba, kunaweza kuwa ji moya moya tunatumia na tunasambalana.
Anakuwa katika Ministère Chrétien Combat Spirituel, kila mtu anakuwa na kanisa lake, lakini ni huduma kwa ajili ya kuomba, kufundishwa kuomba na maenseignement zingine za Kikristo juu ya vita ya kiroho. Mama Denise ni umoja kati yetu. Tunashukuru Mungu amehamishwa, lakini alimtumikia Mungu kwa maisha yake hata siku amehamishwa.
Père, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Ô Père, tu as envoyé ton Fils bien-aimé pour quiconque croit. Saint-Esprit qui donne vie, ranime en moi ce feu pour toi. Saint-Esprit, viens par ta pluie, rafraîchis-moi et envoie un souffle nouveau. Un souffle nouveau, un souffle nouveau, un souffle nouveau.
Matendo ya Mungu yapita Kwa nini kujisumbukia kwa bure tabu na shida za Mungu? E Bwana, unayo magari maelfu na yenye linalo unichagulia za huko
Mania chini hapana. Chini pole pole.
nitasha
Watu mbili ndio mule tu. Mbili tu. Mwingine aende, ule mtu mmoja hataweza ile kusaidia. Pole pole.
Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana na matumaini Baba, na matumaini yenye urithi ninao, na matumaini, na matumaini yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Mchanga kwa mchanga, udongo kwa udongo. Mama Denise, ulitoka mavumbi na mavumbi unarudia. Utakaposikia parapanda, uwe wa kwanza kufufuka kati ya watakatifu. Amen.
Watoto.
Je t'aime beaucoup, maman.
Mwana wetu, mwana wa mwana.
Mtoto wa Nyasa. Basi tuangalie basi. Mama yangu, mama. Yehova dada. Tata. Dada ya. Mie mtoto wetu mama. Andishwa songa. Ukuta wangu mamangu. Taishiwa. Niseme nini basi? Mapenzi ya Mungu yatimilike.
Anakuya anakia na mabriki.
Kwa nini kujisumbukia kwa bure, tabu na shida za Mungu? E Bwana, e Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalo unichagulia za huko
Mania chini hapana. Chini chini pole pole. Watu mbili tu yuko mule tu. Watu mbili tu. Mwingine aende, ule mtu mmoja hataweza ile serikali. Pole pole.
Mchanga kwa mchanga, udongo kwa udongo. Mama Denise, ulitoka mavumbi na mavumbi unarudia. Utakaposikia parapanda, uwe wa kwanza kufufuka kati ya watakatifu. Amen.
Watoto.
Mamangu, yo, ishi wangu, mtoto wa Nyasa. Basi tuangalie basi. Mama yangu, mama, yo, dada. Atata. Dada ya mie mtoto wetu mama, ndishi songa ukuta wangu mamangu taishiwa iyo niseme nini basi, mapenzi ya Mungu yatimilike.
Matendo ya Mungu yapita
Anakuya, anakia na mabriki.
Kwa nini kujisumbukia kwa bure tabu na shida za Mungu? E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalo unichagulia za huko zapisha milele nitashangilia.
Mania chini hapana. Chini. Chini pole pole. Watu mbili ndio mule tu. Watu mbili tu. Mwingine aende, ule mtu mmoja hataweza ile cercueil. Pole pole. Ongeze mbele huyo.
Mchanga kwa mchanga, udongo kwa udongo. Mama Denise, ulitoka mavumbi na mavumbi unarudia. Utakaposikia parapanda, uwe wa kwanza kufufuka Kati ya watakatifu. Amen.
Maua hakuna.
Watoto.
Mamangu, yo, ishi wangu, mtoto wa Nyasa. Basi tuangalie basi. Mama yangu, mama. Yehova dada. Tata. Dada ya. Mie mtoto wetu. Ndishi songa. Mtoto wangu mamangu. Kaishiwa. Niseme nini basi? Mapenzi ya Mungu yatimilike.
Mnafsi yake mamangu. Nakukuta wapi?
Tataenea kule vile.
Mikononi mwake alitakalo ndilo atenda, ayajua mahitaji yetu, matatizo na shida zetu, ana uwezo ya kubadili historia ya maisha. Shida unayo ni kwa muda, mtazamie nyoka ya shaba, pale kuna msaada kwa Yesu yote.
Hata vingi sizi reporte vyake.
Jamaa. Hata baba vijana mimi naona tangia usiku biko wanaimba hapa, vraiment inanifurahisha, courage. Mungu awasaidie. Ndio tukwa sema tu sasa kuko kidogo ya chakula hapa. Mtu anaweza kuwa banamservire na anatafuta kwa chakula. Nyumba iko kidogo, kiwanja iko kidogo. Hatuna vya kufanya. Ndio ile. Sasa kama kunaweza kuwa umoya kuje pale aombe chakula na watu wanaanza
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa